Haya ni kulingana na askofu mkuu wa kanisa la PCEA humu nchini, Reverend Julius Mwamba, huku akisisitiza kwamba hatua hiyo itawezesha familia nyingi kupata chakula, hivyo kuzuia maafa kutokana na makali ya njaa kwa Wakenya wakati huu mgumu.
Tuko na furaha siku hii ya leo ku launch this initiative which is Adopt a Family Initiative ambayo itakuwa inapea watu ambao wako na shida ya chakula.
Ni mpango unaonuia kuwafaa wote bila kujali misingi ya imani, kabila wala maeneo, huku wakitoa wito kwa hata watu binafsi walio na uwezo kufadhili familia kadri ya uwezo wao. Kipindi hiki taifa na dunia kwa jumla imekodolewa macho na jinamizi la COVID-19.
We call upon Kenyans to practice unusual kindness and share the little they have.
Kama wewe mtu binafsi ama mkiwa wawili watatu, mna uwezo, mnachukua familia moja ambao tutakuwa tukilisha, sio kwa siku moja, lakini tukiangalia muda huu wa COVID wakati utaisha.
Akizungumza wakati wa kuzindua mpango huo katika kanisa lao lililoko kitongoji duni cha Githogoro ambapo wataanzia, Askofu Mwamba amewahimiza waumini wao wote na Wakenya kwa jumla kutilia maanani amri zote za serikali ili kuweza kukomesha janga hilo upesi.
Kuhimiza watu wetu pahali popote pale muko, kwa manyumbani, wale wako mahali popote pale muko, mtii yale serikali inasema, kwa sababu sio haufanyi hiyo kwa sababu ya serikali, unafanya hayo kwa sababu yako we mwenyewe.
Na kuona janga la korona limetatiza sekta nyingi, kanisa linatoa wito kwa serikali kuu kuangazia kwa uzito sekta ya kilimo ili kuwawezesha wakulima kote nchini kuendesha shughuli zao za kila siku.
We urge the government to offer an affordable and attractive subsidy to enable our people plant, and after COVID-19 our bounces back in all areas will depend on our capacity to feed ourselves.
Kwa upande wake, chifu wa Githogoro ameeleza furaha yake huku akieleza kwamba idadi kubwa ya wakaazi katika kata yake wamekuwa na hali gumu, kwani maeneo mengi walikokuwa wakisaka riziki ya kila siku, hasa mtaa wa kifahari wa Runda, umefungwa. Licha ya makanisa humu nchini kufungwa, kanisa hili lina mikakati thabiti kuhakikisha Wakenya wasio na uwezo wamepata lishe. Paul Njau, Runiga ya K24, kaunti ya Kiambu.